Mstari wa 2 mpaka wa 8. Nitakuwa nasoma haraka haraka kwa sababu ninazo tayari. Anasema, ndipo wakuu wa Israeli, vichwa vya nyumba za baba zao, wakatoa matoleo. Hao ndio wakuu wa kabila, hao ndio waliokuwa juu ya waliohesabiwa. Nao wakamletea Bwana matoleo yao, magari 6 yenye mifuniko juu na ng'ombe 12, gari moja kwa wakuu wawili wawili, ng'ombe mmoja kwa kila mkuu, nao wakayasongeza hapo mbele ya maskani. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, pokea mikononi mwao ili kwamba viwe vya kutumiwa katika utumishi wa hema ya kukutania. Nawe utawapa Walawi vitu hivyo, kila mtu utampa kama utumishi wake ulivyo. Basi Musa akapokea hayo magari na ng'ombe akawapa Walawi. Unaona, inaendelea hapo. Lakini hapa tunachokiona ni kwamba, na watu wote tunafahamu habari ya wana wa Lawi, si ndio? Ya katika yale makabila 12 Mungu alichagua lile kabila la Lawi, akasema kwamba yani hawa ndo nimejichagulia kwamba limbuko langu kwa niaba ya wazawa wa kwanza wa wana wa nani? Wa Israeli. Kwa hiyo hata ukisoma kitabu cha Kutoka Hesabu utaona hata ule mgao wa mashamba ya ardhi ulivyokuwa, Mungu alivyokuwa anatoa maelekezo, akamwambia Musa, hawa wana wa Lawi usihangaike nao kwa sababu hawa ni wa kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo usihangaike na habari ya kusema watalima wapi, watakula wapi, hawa ni wa kwangu mimi mwenyewe. Mungu nitakuwa nakupa maelekezo namna ambavyo mtakuwa mnafanya nini? Mnawezesha. Haleluya. Sasa ndo hapa anawaambia pokea hizo sadaka ambazo wana wa Israeli wanaleta. Uzipokee mikononi mwako hizo ng'ombe na magari. Lakini anambia, lakini hizo sadaka ukishazipokea wape wana wa nani? Walawi. Na akampa mgao kwamba kila mmoja umgaie kwa namna ya utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeshaanza kuona sasa kwamba tunapotoa sadaka hapa kanisani kuna watu ambao Mungu amewachagua yeye mwenyewe, ambao amewaweka mahali. Kwa mfano hapa amewaweka mahali kwa ajili ya kutumika mahali hapa. Kwa hiyo sadaka unayotoa wewe ni kwa ajili ya wao kufanya nini? Kuvitumia, si ndivyo? Yaani huu muda ambao mimi naamka asubuhi nyumbani saa 1 naenda ofisini, naenda kuhangaika na wapangaji wa shirika la nyumba na mambo mengine mengi, yeye huyu aliyewekwa hapa kufanya kazi ndani ya hema hili, naye anatoka nyumbani kwake anakuja hapa, si ndio? Yeye hapa ndo kazini kwake. Na wewe huko unavotembea kifua mbele, unajua kwamba mimi ni muumini wa TAG Rehoboth. Ukikutana na lolote ambalo liko juu ya uwezo wa kimo chako, una baba wa kumlilia, si ndio? Una mama wa kumlilia, una wazee wa kanisa. Yaani unapiga tu simu, mama, nina issue 1 2 3, mama naomba msaada. Na yeye kwa kuwa ndo kazi yake, naye anaingia kazini, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wapate ujira kama ambavyo wewe unapata ujira unakoenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma vizuri sasa habari ya sadaka ni agizo la Mungu mwenyewe. Kuna sadaka zingine kulingana na aina ya sadaka unakuta kwamba ni agizo la kanisa. Lakini hata kanisa mpaka wanafikia kuagiza kwamba kuwe na sadaka ya namna hii, bado nao wamekopi kutoka wapi? Kutoka kwenye neno la Mungu, kwenye zile taratibu kwamba palipo na kusanyiko, hasa kwenye nyumba za ibada, hasa makanisani, sisi waumini ni lazima tutoe nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kwa upande mmoja kwamba tunatoa sadaka kwa ajili ya kuwawezesha wale madereva wetu wanaoendesha hili jahazi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tuende tukaangalie kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 19 mpaka 26 na kuendelea huko. Utaona story nyingi. Anasema, na ya kwanza malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako, na kuendelea hapo. Tazama, mimi nitamtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Lakini ukiishika sauti yake kweli kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa watesi wako. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori, Mhiti, Mperizi, Mkanaani na Mhivi na Myebusi, na nitawakatilia mbali.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa kati ya nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii story hapa kwenye kitabu cha Kutoka, yaani unaona hili agizo la kutoa sadaka ambayo ni malimbuko, sadaka ya limbuko imeambatana na ahadi. Ahadi nyingi za ulinzi, uponyaji. Tumeziona eh? Huu mstari wa 19 anakwambia malimbuko ya wazao wako wa kwanza utayaleta nyumbani mwa nani? Nyumbani mwangu. Unaona? Lakini mstari wa 20 anaendelea kuambia, na mimi nitamtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii agizo la kutoa sadaka lina viambatanisho vya ahadi nzuri nzuri ambazo watu wote tunazipenda. Nani ambaye hataki kulindwa afike salama? Bwana Yesu asifiwe. Watu wote tunataka tuwe salama jamani, asubuhi mpaka jioni, Januari to December, si ndio? Na ndio maana tuko tunaomba Mungu tulinde, tuponye, tutetee, tupiganie. Lakini sasa umeona, si mnajua hata hapa duniani vigezo na masharti? Jamani, hata hiyo hamjui vigezo na masharti? Na Mungu amesema kabisa, yani wewe utakapoleta hayo malimbuko, yani mimi namtuma malaika akulinde mpaka mahali pale ambapo nimekutengenezea, ufike salama bini salimini. Kumbe hata hapa wewe kuwa hapa leo ni mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Yaani wewe leo kuwa hapa ni mahali ambapo Mungu amefanya nini? Amekutengenezea na amekulinda, amekusafirisha, amekutangulia mpaka hapa. Na anasema na malaika wangu, anasema sasa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisha kwa Mwamori. Hapa anamwambia mwana wa Israeli. Hao Waamori, Wahiti, Waperizi, wa Kanani, wa hivi walikuwa ni wale maadui zao ambao waliingia kwenye ile nchi yao ya nini, ya Kanani, si ndio? Ambao wao walikaa kule kama wenye nchi, wana defend hawa watu wasifanye nini, wasiingie. Kwa hiyo wale wa Israeli wakati wanaingia, kwa hiyo wale waliwaona wale wenye nchi kama manani, kama maadui. Lakini Mungu anamhakikishia kwamba we ingia tu, mimi natanguliza malaika wangu atangulie mbele yako, na hao maadui mimi nitawakatilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwenye maisha yako, hebu jiulize kwa hapo hapo ulipo, kwa umri wako, umeshaomba mara ngapi Mungu akulinde, Mungu akutangulie? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi naamini tangu umejua kuomba, hilo ni neno lako ambalo kila siku huachi kulitamka. Unaomba Mungu akulinde, akutangulie, apigane na maadui zako. Kwa sababu maadui tunao, tunaowajua na tusiowajua. Ndio uzuri wa dunia hii. Yaani dunia hii haina mbambamba, yaani maadui wapo, yaani wapo. Maadui wapo, uwajue usiwajue, lakini wapo. Unaona? Na saa ingine tunakuwa hatuwajui kwa sababu ya ile amani amani, tuko ndani ya nyumba ya Bwana, na yeye Mungu kwa kuwa ni Mungu wa haki ametuapia kule kwa Yeremia 1:12 kwamba yeye ni Mungu anaangalia neno lake ili apate kufanya nini? Kulitimiza. Si ndio? Kwa hiyo naambia tu Mungu, kumbuka neno lako, umeniahidi utanilinda. Lakini je, unakumbuka kabla hajakwambia atakulinda, mstari wa 19 alikwambiaje? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tunaelewana? Sadaka. Mwambie mwenzio sadaka. Yaani sadaka. Na sadaka ziko za aina nyingi. Leo hatusomi aina za sadaka. Mimi nataka tuzungumzie tu kwenye kipengele kinachoitwa sadaka kwa ujumla wake. Haleluya. Bado anakuambia kwamba nitabarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kwa hiyo kumbe hata yale maji unayokunywa Mungu mwenyewe tayari ameshayabariki. Hicho chakula unachokula tayari Mungu ameshakiponya. No wonder dawa nyingi ni vyakula hivi tunavyokula kila siku, si ndio? Yaani vyakula vingi utaambiwa tangawizi, kitunguu saumu, pilipili manga, ukichanganya ukinywa kikohozi kimeisha. Sijui nini nini nini, tumbo limepoa, si ndio? Ndio hivi hivi vyakula. Amesema nitabarikia maji yako ya kunywa na chakula chako, kwa maana hiyo nitakuondolea nini? Ugonjwa kati yako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, watu wanasinzia, ninawaona. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini bado anaendelea kusema kati yako hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hasa sisi wamama, sisi ni mashahidi. Yaani ukiwa na jamu yako mama, unaanza kumkumbusha Mungu sadaka zako. Mungu, kumbuka sadaka yangu Mungu, nilikutolea sadaka yangu Mungu, naomba nitoe kwenye hili Mungu, naomba nitoe kwenye hili Mungu, si ndio? Unamkumbusha. Na kwa kuwa Mungu naye huwa anaangalia agano lake, anamtuma Rafaeli, anambia Rafaeli, hebu pekua kitabu cha huyu mama Mjema tuone kweli alitoa hizo sadaka. Malaika Rafaeli anasema ni kweli alitoa mwaka juzi, lakini ilikuwa Januari mwaka juzi ndo alitoa sadaka. Tena ilikuwa ya shukurani, ka 20,000 alitoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kuna kitabu kimoja kwenye Biblia ile ya RC, nafikiri watu wengi hamuijui labda, ila mimi naijua kwa sababu nilitokea RC. Kuna kitabu kinaitwa Tobiti. Kuna kitabu kinaitwa Tobiti. Yaani ukisoma ile story unaona kwamba yule baba alivyokuwa na shida wakati fulani akawa anataka kumtuma kijana wake akachukue mali kwa kaka yake ambazo alikuwa amemwachia siku nyingi amtunzie. Sasa yule mzee ameshakuwa kipofu, anaona siku zinaisha na ana mtoto mmoja tu wa kiume. Akawa anawaza kwamba hivi huyu mwanangu sasa nitamtumaje aende kile kijiji, ni mbali na wala hapajui, atafikaje? Kumbuka ni mtoto ni mmoja, alafu bado mvulana na the only kid waliye naye. Kwa hiyo ile hofu kwamba yani anafikiri kwamba mwanae hana huo ujasiri wa kumruhusu asafiri parefu bila mtu. Lakini ukisoma ile story akatokea mtu anaitwa Azaeli, akajitambulisha pale, wale wakawa na amani naye na nini, wakamkabidhi, akasema mimi huyu nitamsindikiza, ataenda atarudi salama. Wakaenda wakafika mpaka kule, wakachukua zile mali. Walivyochukua zile mali wakarudi huko njiani wakakuta si nyumba gani kuna binti, wakachumbia yule kijana akaozeshwa na kuoa, na nyumba aliyooa nao walikuwa na binti huyo huyo mmoja, wakapewa zawadi nyingi, nusu ya mali zote, kwa sababu binti yao alikuwa mmoja tu. Wakaambia hizi zingine tukishakufa mtakuja kufanya nini? Kuzichukua. Wakarudi nyumbani na mali nyingi, japokuwa iliwachukua muda mrefu, mpaka mama sasa akaanza kuwa analia. Si unajua mama zetu, akaanza kumgeuka mume wake, unaona mwanangu, mwanangu mwenyewe mbona hajarudi hivyo. Lakini to cut the story short, yule kijana alirudi nyumbani akiwa salama. Lakini at the end of this day, yule mgeni aliyemchukua yule kijana kumsindikiza kote kule, mwisho wa siku anajitambulisha. Kwa sababu alikuja tu kwa sura ya kawaida, yani ya kumzoea na kumfahamu, wakamwamini, lakini hawakujua ni nani. Aliwaambia tu mimi naitwa Azaeli. Unaona? Lakini mwisho wa siku akaambiwa mimi ndiye yule malaika Rafaeli ambaye hata ile siku we mzee Tobiti, wakati unaacha chakula mezani unakimbia kwenda kumzika Misri, mimi nilikuwepo na nilikuwa naandika hizo rekodi zako. Sasa ulivyokuwa na hii shida imeshakupata kwa miaka 8 ya ukipofu na unatafuta huyu kijana, mimi kwa kusoma vile kupekua pekua vitabu nikakuta hizi kumbukumbu zako, nikamkumbusha Mungu, nikamwambia huyu mzee amekuwa akifanya 1 2 3 na ana shida hii. Mungu akaniambia nenda ukafanya nini? Ukamsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe umefika eti? Umeelewa eh? Umeelewa eh? Kwa hiyo kumbe unavotoa sadaka mwenzangu, yani hako ni ka account kako. Uhakikishe kanasoma kila wakati. Sio kanasoma kwa kuingia kwako. Yani wewe unaingiza in kind, kule unatoa kwa staili nyingine, kama ni keshi, kama ni nguo, kama ni nini, lakini inakuwa recorded. Siku ya siku itakuwa retrieved, zile data zako zitakuwa retrieved na zitasoma kwamba huyu mtumishi wako amefanya 1 2 3 kwa hii jamu alionayo, tumvushe. Kuna mtu wa kutusemea jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio sadaka. Jamani, mnaelewa? Ila wengi mnasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mmeona eh? Ndio maana hata hapa anaposema na nani katika nchi yako kutakuwa hakuna mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa, na hesabu ya miaka yako nitafanya nini? Nitaitimiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani vigezo na masharti ni kuzingatiwa. Yaani wewe fanya kipande chako, Sagodi naye anafanya kipande chake. Kumbukeni jamani, Mungu wetu kwa lugha ya Kiswahili kabisa ya mtaani tunaweza tukasema ni mfanyabiashara. Yaani yeye ni wa give and take, si ndio? Ni wa give and take. Japokuwa sisi tunaichukulia kiurahisi rahisi tu. Lakini ukisoma vizuri neno lake unaona kabisa Mungu wetu ana trade, yani anafanya biashara. Yani we nipe nikupe. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata baraka zinatofautiana. Kila mtu analipwa sawa sawa na kazi yake. Yaani we juhudi yako ndiyo itakayokulipa zaidi. Na nyie wote ni mashahidi. Hata juzi tumetoka kufanya maombi, mchungaji akawa anasema jamani, mwenye maombi ya dakika 15 na mwenye maombi ya masaa 3, kuna kulingana hapo kweli jamani? Kuna kulingana hapo? Sasa hali kadhalika hata kwenye sadaka, kama tunatii na tunasimama vizuri kwenye habari ya matoleo, yani utakuwa unashangaa tu kwamba jamani, yule mama mbona tulikuwa wote umri mmoja, mbona mwenzetu yeye bado kijana? Jamani, wangapi hapa wazee wenzangu wa miaka 50 plus? Kumbe mwenzenu sadaka zangu zinanilinda, kwa sababu kuna mahali amesema na ujana wako nitaurejeza kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatufanyia mengi mengi mno, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 20 mstari wa 22 mpaka 36 utaona ile pale wana wa Israeli pale walivyokuwa na vita na Wabenjamini pale. Wana vita vya kutosha, wanamuuliza Mungu tuwaende, anawaambia nendeni. Wakienda wanapigwa. Tuwaende, anawaambia nendeni. Wakienda wanapigwa. Wanakuja wanajiuliza kwa nini Mungu anatuambia atakuwa pamoja nasi na tukienda tunapigwa. Mara ya tatu wakajiongeza. Wakatoa sadaka nono za kupendeza. Wakamwendea Mungu wakamuuliza kwamba je, na safari tuwafuatie ndugu zetu? Akaambia kwa kweli wafuatieni na mimi nitakuwa naye. Unaona, ukisoma hapo utaona jinsi ile mara ya tatu walivyoenda kuwamaliza wa Benjamin. Ni kwa sababu ya ile nini? Ile sadaka. Jamani, mkono mtupu haulambwi, si ndio? Mkono mtupu haulambwi. Na sadaka ziko za aina nyingi, sio lazima keshi. Yaani hata kuacha kazi zako kuja kufanya kazi nyumbani mwa Bwana au nyumbani kwa mchungaji bado ni sadaka. Kwa sababu ile nguvu angeitumia yeye kufanya pale, lakini umefanya wewe. Umeelewa? Umetoa muda wako, umetoa na nguvu yako. Zote hizo ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa moja Tabata la jamaa zangu huwa anaabudu huko wifi yangu. Anasema miaka ya nyuma kulikuwa na kabibi kazee, kazee sana. Unaona? Sasa unajua mara nyingi mtu akishakuaga mzee, hasa wale wazee wa enzi zile, unakuta yani maskini yeye hana hata makuu, anachoomba ni uzima, amani basi. Kwa hiyo kenye kila siku asubuhi kanaamka kanisani. Katafanya kazi zote pale kanisani. Katasafisha, yani hivyo hivyo kizeezee, lakini kila siku hamna muda utakaoenda usikakute kale kazee. Kumbe ile ndio ilikuwa sadaka yake. Kale kazee kalivyofariki wiki iliyofuata waumini wanapungua, watu wanasema jamani yule bibi usikute kuna kitu alikuwa anatufanyia hapa alafu sisi hatujui. Sisi tumekaa tuna relax, tunashangaa kanisa linaongezeka, kumbe ni nguvu ya maombi ya nani? Ya bibi. Unaona? Ikabidi sasa uongozi wa kanisa wasimame, sasa oho, hapa itakula kwetu. Hizo zote ni nini? Ni sadaka. Kwa hiyo wewe tunavyosema sadaka usiwaze kwamba mbona mimi sina hela. Lakini pia wote tunajua ile story ya yule mama maskini yule aliyetoa senti ngapi? Senti moja, si ndio? Yesu akamwambia jamani, nyie wote mmetoa sadaka, lakini aliyetoa kuliko wote ni huyu mama, kwa sababu nyinyi mmetoa masazo, yani mmetoa kinachobaki, si ndio? Lakini huyu ametoa senti ile aliyokuwa nayo ya mwisho. Kwa hiyo wewe sadaka yako, tunavyosema sadaka leo, usifikirie kwamba mbona mimi mshahara wangu 200,000, nitatoa sadaka zote hizo nitaziweza, au nitatoa sadaka kiasi gani? Hiyo hiyo ulionayo, hata kama ni senti moja, Mungu Yesu anaona. Mungu anakuona wewe. Na sadaka hatutoi kusudi fulani aone. Kumbukeni tunatoa kwa nani? Kwa Bwana Mungu wetu ambaye ametuagiza. Yaani wewe toa sadaka ukichuchumalia hizi baraka zote na hizi ahadi zake zote, kusudi upate kitu cha kumweka naye mezani.
Isaya 43:26 anasema, leteni hoja zenu zenye nguvu tusemezane, mlete hoja zenu. Unaona? Sasa ile nayo iwe kati ya hoja, yani hiyo iwe kati ya hoja ambazo zitakusaidia kukutilia nini? Uzito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17 mpaka 20. Anasema hivi: hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alowapa baba zako, kama hivi leo. Kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, halafu kitu kingine kwa hii habari ya sadaka, yani kumbuka unayemtolea ni Mungu. Humtolei mzee wa kanisa, humtolei mchungaji, wala humtolei shemasi. Si tunajua wote jamani? Si tunajua? Na Mungu mwenyewe na yeye anajua hiyo sadaka unayoitoa wewe inaenda kumhudumia nani. Unless otherwise awe amekuelekeza kwamba toa sadaka hii kwa fulani, au toa sadaka hii kituo fulani cha wazee, au kituo fulani cha watoto. Unaona? Lakini unapoileta kanisani, iwe sadaka ya namna yoyote, ili mradi unaileta humu ndani. Yaani usilete ukitizama kwamba unampelekea mchungaji Chris au unawapelekea wazee wa kanisa. Yaani unapeleka kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayekupa nguvu za kupata huo utajiri. Neno la Bwana linatuambia fedha, mali na dhahabu, Hagai 2:8, vyote ni mali yake. Kule Mambo ya Nyakati sura ya 29 nafikiri mstari wa 11, 12, anasema yani nchi na vyote vilivyomo na fedha, mali na utajiri wote ni vya kwake yeye. Sasa kwa neno hilo, kumbe hii dunia tuliyomo na wewe mwenyewe na mimi hapa, sisi wote ni mali yake, si ndio? Yaani sisi wote ni mali yake. Yaani vyote, yani nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo ni pamoja na wewe. Yaani wewe mwenyewe ni mali yake. Hilo gauni ulovaa ni mali yake. Hicho kiatu ulichovaa ni mali yake. Hiyo pesa ulionayo cash at hand, cash at bank ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijiulize mara mbili mbili inapofika habari ya kutoa sadaka, kwa sababu yeye ndo amekujalia kupata hivyo vyote na yeye ndo mwenye kumiliki. Jamani, neno linatuambia usipofanya kwa hiari utafanya kwa lazima. Yaani Mungu akikuamulia kufanya lolote utafanya, taka usitake. Utafanya. Kwa hiyo ni ubora ukafanya mwenyewe. Kwa nini? Kwa hiari. Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe anakuambia, yani isifike mahali ukajiona sasa una baiskeli 2, una magauni 10, kwamba hizi mali ni kwa nguvu zangu na juhudi zangu na maarifa yangu na bidii zangu za kazi ndo zimenipatia hii. Sio kweli. Fedha, mali na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo usisite, usijiulize mara mbili mbili, wala usione ubahili, wala usione uchungu. We mpe tu Bwana. Yaani we mletee tu, kwa sababu Mungu wetu yeye ndo anayejua. Yaani yeye ndo atakaye kujazi, atakusukua kiasi cha kusukuasukua, atakuongezea pale palipopungua, atakuzidishia mpaka utashangaa. Na wengi ni mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuzingatie Kumbukumbu la Torati 8:17-20. Twende tukasome Malaki. Malaki 3 mstari wa 8 mpaka wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia kwa zaka na dhabihu. Mungu anawaambia, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Bwana Yesu asifiwe jamani. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la.
Bwana Yesu asifiwe jamani. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Anasema nani? Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mmesikia wote na kila mtu ana Bible hapo eti? Yaani mtu usome tu mwenyewe, urudie rudie hii mistari hata mara 10 kusudi upate ujumbe, ili ukukolee upate uelewe vizuri. Malaki 3 mstari wa 8 mpaka wa 12. Kwanza Mungu anasema tunamuibia. Halafu tunaulizana, mimi nimemuibiaje Mungu? Anasema kabisa mmemuibia zaka na nini? Na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe sadaka kamili. Kama ni fungu la 10 ni la 10 kamili. Kama ni dhabihu na iwe kamili na kwa uaminifu. Haleluya. Tena anaongezea anasema mmelaaniwa nyinyi na taifa lenu. Kumbe wewe ambavyo hutoi sadaka unamwibia Mungu, unasababisha laana kwako wewe na kwa nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza saa nyingine tunapata majanga hapa, ukame, mafuriko, kumbe ni kwa sababu tu watu hatutoi sadaka. Jamani, jiombe Mungu usiwe mmoja kati yao. Usiwe kati ya wale wanaotusababishia mafuriko na matetemeko ya ardhi kwa sababu tu hutoi sadaka. Lakini pia anarudia kutuahidi mara kadha wa kadha kwamba tumjaribu kwa matoleo yetu, tulete zaka kamili nyumbani mwake kusudi kusije kukakosa nini? Chakula ghalani mwake. Unaona? Anasema mkanijaribu katika hilo. Tumjaribu Mungu wa mbinguni kwenye hilo. Yaani toa sadaka inayokuuma, umjaribu Mungu wako. Umwambie Mungu, wewe umesema tukujaribu katika hilo. Mimi nina shilingi 10,000 tu. Sasa hii 10,000 mimi naileta kwako sawa sawa na neno lako Malaki 3:10. Amesema nijaribuni katika hilo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata pasiwepo nafasi ya kufanya nini? Ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili juzi juzi tu hapa mwezi wa 8 nilienda nyumbani. Sasa tena huyo mtu aliyekuwa ananihadisia hizi story ni Mroman Catholic. Kuna muumini mwenzao hapo kijijini, mtu na mke wake ni walimu wa shule ya msingi. Sasa kwa hii habari ya zaka wakakaa wakakubaliana, mwanamke akamwambia, nikwambie baba, yani tuanze tu kutoa zaka, maana haya maisha yalivyo magumu, tutaendelea kukaa kwenye huu ugumu mpaka lini? Kwa sababu zaka hatutoi, umaskini huko pale pale, ugumu huko pale pale. Mwanaume anaambia we, akamwambia hamna, tukubaliane tu tuanze kutoa. Wewe unatoa fungu la 10 na mimi natoa fungu la 10. Tena kwa kuwa RC, kwa mimi nimetokea RC, kwa hiyo najua taratibu zao. Wao wanatoaga ile zaka mara moja kwa mwaka, wanatoaga kwa mwaka. Basi yule mwanamke akaenda kwa carpenter, akachonga kiboksi, wa mama tunaita vibubu. Akachonga kibubu. Vinakuwaga na kamdomo kadogo pale juu kamechana tu cha. Basi wakakubaliana kwa uaminifu, kila mmoja mwisho wa mwezi 10% anafanya nini? Anadumbukiza pale. Basi wamefanya hivyo, wamefanya hivyo, wakapatana kwamba ikitimia miezi 12 tunafungua kibubu, tunakusanya hela, tunapeleka kwa nani? Kwa padri. Tunaenda tunapelekea padri zaka yetu. Wakafanya ile kwa uaminifu, japokuwa mwanzo ilionekana ni ngumu. Si unajua ile mtu kama hujapata ufahamu na ibilisi naye unajua anatupigia hapo hapo. Kwa sababu anajua kwenye kutoa kuna baraka. Kwa hiyo anakutia moyo mgumu, anakuonyesha mashida yako mengi kiasi kwamba unaona ukitoa hii 2000, yani zile shida ndo zinakunyonga hapo. Kumbe sio kweli. Basi mwisho wa siku kwa kuwa walikubaliana, kile kibubu kikawepo pale, wakawa wanajaza, wanaweka, wanaweka, wanaweka. Miezi 12 imetimia, yule mwanaume akamwambia, mama, kwa jinsi mambo yalivyo, hiki kibubu usikifungue. Hiki kibubu usikifanye nini? Usikifungue. Maana ukikifungua hapa tunaweza tukaingia tamaa. Na hizi jamu za ada za shule na nini na nini. Si unamjuaga Januari jamani? Januari. Januari si unaijua ilivyo na mambo mengi. Basi Kwa hiyo akakubaliana, yule mama akanyanyua kile kisanduku mpaka kwa padri. Amefika kwa padri akamweleza, padri akakifungua. Basi akawaombea pale na nini na nini. Wakarudi nyumbani, ikawa imeisha. Hiyo ilikuwa ni Jumapili. Si unajua zile siku ya kwenda kanisani, baada ya ibada wakapeleka kiboksi chao kwa padri. Jumatatu wamefika ofisini. Si unajua walimu katika labda sasa hivi, lakini mara nyingi walimu wanakuwaga na madai ni mengi, yani malimbikizo mengi. Unakuta alihamishwa hakulipagwa, alipandishwa ngazi hakulipagwa ile nyongeza. Yaani unakuta labda alishapanda ngazi huko ngazi si ya tatu, lakini mshahara analipwa ule wa ngazi ya chini huko. Yaani vile vinyongeza nyongeza havijawekwa. Yaani alihamishwa akaletwa Shinyanga akakaa miaka 5 hajawahi kulipwa na uhamisho. Akahamishwa tena Shinyanga akapelekwa labda Singida hajalipwa. Kwa hiyo anakuwa na vimadaidai mengi. Sasa katika yale madaidai, yule baba naye alikuwa na madai ya kama miaka 8 ya aina tofauti tofauti, zikiwemo hizo hela za uhamisho, si za kupandishwa ngazi, si za kufanya nini, yani zile arrears zilikuwa nyingi za miaka mingi. Lakini naye bahati yake alikuwa yani hakati tamaa, yeye anaandika tu, anatuma, anaandika, anatuma, anaandika, anatuma, anaandika, anatuma. Jumatatu amefika ofisini, amekaa muda si mrefu sana, akapata barua ya kujibiwa yale madeni yake, yale vile vinyongeza nyongeza vyake, yale zile arrears zake zile. Akapata barua ya kujibiwa kwamba nani lake lilishafanyia kazi na pesa ilishatumwa kwenye nini, kwenye akaunti yake. Yaani akiwa pale pale ofisini, baadaye anaona message kwenye simu, muamala umefanya nini, umesoma. Yale madai yake yote amefanya nini, amelipwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu bado hakuishia hapo katika kuendelea kumshangaza. Akiwa bado yupo ofisini hajatoka, baadaye mtu ametoka posta amekuja na barua pale shuleni. Katika barua kulikuwa na barua ya yule mwalimu. Yule baba anapelekewa ile barua kuifungua, anakuta amepandishwa cheo, amekuwa afisa elimu nani wanaitwa wale? Katibu nini? Kata si nani nani wale. Walimu wa shule ya msingi si mnavijua? Kuna walimu wale ambaye anakuwaga mratibu elimu sijui. Yaani kuna vyeo vyeo fulani hivi vya ualimu hivi. Yaani yule baba baraka zilimwelemea, alizimia pale kwenye kiti, alianguka, akazimia. Akazimia, unaona? Lakini all ni all, mke wake ndo anashuhudia ule mchakato, wametunza fungu lao la 10 kwa uaminifu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunarudi hapa, Mungu anasema nijaribuni kwa matoleo yenu. Haleluya. Kwa hiyo usichoke, usiogope kumjaribu Mungu. Ni kweli Mungu hajaribiwi, lakini kwenye hili ametuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hili ametuahidi kwamba tumjaribu kwa matoleo yetu. Amesema kabisa kwamba nitamkemea yeye alaye. No wonder maisha yetu hayasongi mbele kwa sababu tunafanya nini? Tunamuibia. Sasa kama yeye mwenye navyo unamuibia, yeye atapoteza muda wako kukulinda kweli? Atapoteza muda wako kukuchunga wewe? Kwa lipi sasa? Huna vigezo. Hata wazazi kwenye maisha tu ya kawaida, una watoto wawili watatu, mmoja mkaidi, umeshaongea mpaka umechoka, si mwisho wa siku unasema mimi nimenyamaza, hasa kwa wenzetu wa mataifa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tuko wote. Tuko wote. Anasema na mataifa watawaiteni heri. Kumbe tu kwa kutoa kwa uaminifu, yani mibaraka inakufata. Yaani unashangaa unapata vibali kila unapoingia, kila unapotoka. Unashangaa mambo yako yanaenda kiurahisi rahisi, kiurahisi rahisi, kiurahisi rahisi. Na usiogope kutoa sadaka. Usiogope kutoa sadaka, hasa ile inayokuuma, inayokusumbua sana. Unaona yani nikitoa hii haki ya nani imekula kwangu. Usiogope. Yaani wala hata usihofu. Mimi nakumbuka mwaka mmoja zamani, kama miaka 20 iliyopita, nilikuwa na msichana wa kazi. Nikawa nimemlipa mshahara ile mwezi wa 12. Baada ya kama wiki hivi akaniaga kwamba anataka kwenda kwao, kwamba kazi hataki tena. Unaona? Sasa bahati mbaya sana hiyo siku nilikuwa sina hela kabisa. Nilikuwa na shilingi 10,000 noti moja na shilingi 200 sarafu. Yaani ndio hela nilionayo, alafu Mr. kasafiri. Na mimi ndio hela nilionayo. Yaani ndio pesa nilionayo nyumbani, benki. Yaani ndio pesa nilionayo. Msichana wa kazi ameng'ang'ana anataka kuondoka. Yaani alianza kuniaga ule usiku wa saa 4 Kwamba ni Jumapili, Jumatatu mimi asubuhi naenda kazini, tunatoka wote pale ndani. Yeye anapanda basi anaenda Tabata kwa dada yake, wakaende zao Iringa, na mimi naenda ofisini. Na hela ninazo hizo aina mbili, noti ya 10,000 na sarafu ya 200. Halafu ni mjamzito wa kujifungua leo kesho. Niliwaza, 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 nikasema huyu wewe nimekulipa mshahara wiki iliyopita. Kwa nini hukuaga kabisa kabisa? Saizi unaniaga usiku, kesho unaenda kwenu Tabata. Utaenda na nini? Mi hela sina, mimi naondoka, mimi naondoka, mimi naondoka. Yaani najiuliza nasema si niondoke naye tu asubuhi tuende yote stendi nikamwache hapo. Atajua mwenyewe huko kwa dadake kama ataenda kwa mguu au ataendaje. Kwa sababu mimi nikijiangalia sina hela. Yaani hela ninayotegemea ni hiyo 10,000 na hiyo 200. Na kipindi hicho mabasi nauli shilingi 200. Nakaa pale Namanga, nafanya kazi mjini Posta, Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo lazima nipande basi. Kwa hiyo nipande basi nauli shilingi 200. Kwa hiyo najua ile 10,000 nitachange kule, nitakula, nitakunywa, change itabaki, nitarudi hivyo. Yaani ilinisumbua. Mwisho wa siku nikasema ngoja tu nimpe hii 10,000, mimi nibaki na 200, nipande basi niende ofisini. Nitajua mwenyewe huko, Mungu mwenyewe atafanya. Yaani na enzi hizo simu hazijawa sana. Basi nikaenda ofisini. Na bahati nzuri nilibeba mikate yangu na mayai yangu. Kwa hiyo nimefika tu ofisini nikanywa chai, nikashiba, nikaendelea na kazi. Nasema Mungu mwenyewe atafanya. Nimekaa kwenye saa tano tano hivi nikapigia simu na mtu mmoja ambaye nilifanyaga kazi kwao kama miezi 6 iliyopita. Mi professionally nimesoma land management and valuation. Kwa hiyo tulifanya kazi za valuation. Basi kule nilikuwa nimefanya ile kazi, ilikuwa natakiwa nilipwe 170,000. Lakini ilikuwa ishapita kama miezi 6 hawajatulipa mpaka tushasahau. Mara yule bwana ananipigia simu, Angel, kuna hela yako hapa. Nikamwambia Malibicha, akasema pesa yako iko hapa. Nikamwambia nini ninavyokata hii simu nakuja mbio. Nilienda mbio. Nikaenda kupata ile 170,000. Yaani kutoka zero kabisa, nilikuwa na zero wakati huo, nilikuwa na zero. Nikaenda kupata ile 170,000. Yaani niliiona ni mamilioni. Yaani we imagine from 0 to 170K. Basi bwana, ile ninafika ofisini nakutana na mama wa Kigoma anauza wax vya Kigoma. Nikasema lazima ninunue pea moja ya ukumbusho. Kipindi hicho hata akili ya fungu la 10 sina. Unaona? Lakini to cut the story short, mimi naamini kile kitendo cha kusacrifice kumpa yule binti, nikasema Mungu mwenyewe atafanya. Ndipo na yeye aliponionekania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaendelea. Tusome kitabu cha Hagai. Hagai 1 mstari wa 4 mpaka wa ngapi? Mpaka wa 12. Ukisoma hapa Hagai anasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hakuna aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko ulio toboka toboka. Pandeni mlimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitafurahi, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa majeshi. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Tuko pamoja jamani? Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Unaona? Ndipo sasa hawa wana wametajwa hapa kibao, wakalisikia neno la nani? La Mungu. Hapa Mungu napo analalamika. Hapa amezungumzia kwa habari ya nini? Ya nyumba. Sasa mimi leo nazungumzia sadaka. Nyumba tulishajenga ipo. Leo mimi nazungumzia nini? Sadaka. Yaani Hapa yani baada ya kusema nyumba, yani Mungu anauliza kwamba yani nyinyi mnaenda majumbani kwenu, mnakula, mnakusaza, mnavaa, mnapendeza, watumishi wangu je? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyie mnakula na kusaza. Leo Jumapili, ngoja niagize kitimoto kilo 2 na wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wake je? Kila mtu anawahi nyumbani kwake mbio, nawahi kwenda kupika. Mnaona eh? Nawahi kwenda kupika, nawahi kwenda kufanya hiki. Lakini umeshawahi kuwaza watumishi wake je? Ambao wao huko kanisani unakotoka mbio na wao nyumbani kwako kwenda kupika, wao ndo ofisini kwao. Jamani tupo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani mimi naongea tu, yani ni Mungu mwenyewe ameruhusu tujifunze, si ndio? Tutafakari. Na kwa sababu hapa anasema zitafakarini njia zenu, mstari wa 5 Hagai 1. Zitafakarini njia zenu. Ushawahi kuwaza? Mimi hili gauni limenichosha, ngoja nikanunue gauni jingine. Ushawahi kuwaza upande mwingine? Hiki kitenge kizuri ngoja ninunue. Umeshawahi kuwaza? Na watumishi wa Mungu je, wanavaa nini? Kwa sababu hii hakuna atakaye kuja kukushika mkono kwamba fanya hiki, si ndio? Ni mafundisho haya ndio yanatufungua akili na ufahamu, na upate neema ya Mungu akusemeshe, akwambie fanya hiki kwa ajili ya huyu. Hiyo mimi nasemaga ni bahati, Mungu amekupendelea. Unaona? Yaani Mungu anavyokusemesha wewe umpe kitu mtu fulani. Yaani uchekelee tu kwa sababu ni bahati. Angeweza kumwambia mtu mwingine. Sisi wote si ni wa kwake. Sisi wote ni wa kwake. Lakini amekuchagua wewe. Tupo pamoja? Mungu anaagiza kabisa, pandeni mlimani mkalete miti mkaijenge nyumba yangu, nami nitafurahi na kutukuzwa. Umeona eh? Toeni sadaka kwa uaminifu na kwa moyo wa kufurahi, mlete nyumbani mwangu, nami nitafurahi na kufanyaje? Na kutukuzwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wote jamani? Tuko pamoja? Hagai 2:8 anasema fedha na mali yangu, fedha ni mali yangu, fedha ni mali yangu. Anasemaje? Hebu nisomee. Labda mimi nikosea kuna. Hagai 2:8. Ishia hapo. Unaona eh? Anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Jamani, hata kule mwanzo tumeshajifunza kwamba hata hizi fedha tulizonazo sio za kwetu, ni za yeye mwenyewe. Na ndio maana anatupa maelekezo ya kuzitumia. Lakini pia tukumbuke jamani, Mungu hana njaa. Kumbukeni kwamba hivi vitu vyote ni vya kwake. Kwa hiyo yeye anavyokusisitiza utoe sadaka sio kwamba yeye ana njaa. Na wewe unavyokaidi au unavyoacha kutoa sadaka usifikiri kwamba atalala njaa au watu wake watakufa njaa. Hiyo haipo. Si tunajua wote hilo jamani. Yaani Mungu anataka kuona tu kiwango chako cha utii na kiwango chako cha upendo kwake. Si ndio? Anataka kuona tu wewe unatii kiasi gani na unampenda na kumwamini kiasi gani na unataka kumfurahisha kiasi gani. Kwa sababu yeye mwenyewe kasema, yani nami nitafurahi. Kwa hiyo wewe unapotoa sadaka Mungu anakufurahia, anafurahi, yani anapata raha kwamba yes, kijana wangu anasikia, kijana wangu anaelewa. Si ndio? Sasa wewe je, uko tayari? Yani uko level ipi? Unapenda, yani unataka kumfurahisha Mungu kwa kiwango kipi? Tumeshaona hapa anatuagiza fanyeni hivi na mimi nitafanya nini? Nitafurahi. Amesema kabisa kwamba nami nitafurahi. Kwa hiyo wewe uko tayari kumfurahisha Mungu kwa kiwango kipi? Fanya kwa kiwango cha hali ya juu sana kulingana na uwezo wako, kusudi umfurahishe Mungu. Na kadri unavyomfurahisha ndivyo na yeye anavyokuwa adui wa adui Zako. Ndivyo anavyokuinua. Amesema na wewe utaitwa heri. Unaona? Na ndani mwako kutakuwa hakuna aliyetasa, hakuna mwenye kuharibu mimba. Hesabu ya miaka yako atafanya nini? Ataitimiliza. Ataponya maji ya nyumbani kwako na chakula chako, na magonjwa nyumbani kwako atafanya nini? Atayaondoa. Yaani wewe fanya tu hicho kipengele kimoja, yeye anafanya yote hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tuko pamoja jamani. Mwenye swali, mwenye nyongeza, mwenye hoja, mwenye mchango. Leo ni Jumatano. Jamani, mwenye nyongeza, mwenye hoja, mwenye swali, mwenye mchango.
Ndio inaongea hivyo. Bwana asifiwe. Mimi kuna kitu hapa nakuwa nashindwa kuelewa. Wakati wa Agano la Kale naona hoja ya sadaka ilikuwa inaongelewa katika vipindi vyote, yaani vyote vya Agano la Kale. Naposema vyote maana yake kuanzia kwa Ibrahim kuja mpaka kwenye Malaki. Bwana asifiwe. Na ilikuwa inaongelewa katika namna ambayo ni kwamba mtu asipotoa sadaka kuna mambo ambayo sio sawa yatampata, au ili mtu afanikiwe ni lazima atoe sadaka. Lakini inapokuja katika kipindi cha Yesu, nikiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 13 pale, mstari wa 13 kitabu cha Mathayo sura ya 19, sura ya 9 mstari wa 13, Biblia inasema kwamba lakini nendeni mkajifunze maana yake nini maneno haya, nataka rehema, nataka nianzie pale, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Naona kama Bwana Yesu haipi nguvu sana sadaka kama ambavyo tunasoma katika Agano la Kale, na naona mafundisho yako yote umejikita sana kwenye Agano la Kale zaidi. Sasa nilikuwa nataka kujua Bwana Yesu aliposema hili neno nataka rehema wala sio sadaka, alikuwa na maana gani? Naomba darasa mnisaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmesikia swali? Amesoma ni Mathayo ngapi? Mathayo 9. Jamani, simemsikia mama alivyosema eh? Haya, tuchangie jamani, ni darasa hili. Uzuri mimi nilisema tangu mwanzo, mimi nimepata tu kibali cha kusimama mbele yenu, sio kwamba najua kila kitu. Tuendelee. Jamani, simemsikia, mmesikia hoja ya mama hiyo Mathayo 9:13, si ndio? Mathayo 9:13.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina reference, lakini jibu tu kwamba hoja ya mama huyu ni njema, lakini anaposema nataka rehema si sadaka, haimaanishi sadaka haitaki. Sadaka bado inabaki na umuhimu wake huo huo, lakini anataka rehema. Na ukisoma zaidi hapo unaweza kumuelewa kwa nini amezungumza nataka rehema. Sasa mama ametudondolea tu nataka rehema kipande, lakini kwa nini anazungumza nataka rehema? Kwa hiyo katika yote huyu Mungu, kwanza tukumbuke wakati ule wa Kaini na Habili, hawa watu wawili walitoa mbele za Bwana, lakini kwa nini mmoja hakutakabaliwa na mmoja akatakabaliwa? Kwa hiyo wote walitoa sadaka, lakini mmoja akapata kibali, mmoja hakupata kibali, na ni jinsi ambavyo walimwendea Mungu.
Walitafuta kibali kwanza, mwingine alitafuta kibali kwanza, mwingine alisema tu mimi haya ndio mazao yangu, nitatoa kile nilicho nacho, lakini moyo wake haukuwa safi. Kwa hiyo tunapomtolea Bwana, cha muhimu sana ni ule moyo. Yeye anataka moyo. Kwa hiyo ndio maana hapa anazungumzia anataka rehema, lakini haimaanishi sadaka sio muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali fulani sikumbuki vizuri anazungumzia kuna hawa Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanathamini sana habari ya sadaka, kwamba kwa habari ya sadaka walikuwa wanaweza kuchambulia hata mchicha. Unapotoa sadaka hata mchicha uhesabu 1, 2, 3, 4, 5, mchicha wa 10 sadaka, uende mahali pake, yani zaka. Aha. Sasa walithamini hivyo. Sasa sio kwamba ana challenge hiyo sadaka ya mchicha na mnanaa. Hapana, sio kwamba haitaki, lakini kitu muhimu sana kwa Mungu ni ile mioyo yetu, yani ule moyo wako. Anataka sana moyo wako. Yeye anatazama moyo. Pate kibali moyo, basi hayo mengine yote yanakwenda vizuri, anafanikiwa. Kwa hiyo hapo sasa isionekane kwamba Bwana Yesu hajaipigia debe nani sadaka. Hapana. Sadaka inasimama pale pale. Yeye ndiye Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye hapo mwanzo ni neno alikuweko, na ni uumbaji wote alikuwa ni yeye ndiye muumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine mwenye mchango kufuatia hilo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na mimi nichangie hapo kama mzee wangu mzee Mkali kama alivyochangia. Nikisoma maandiko hapo nilikuwa najaribu kuangalia wale Mafarisayo na Masadukayo walisahau mambo ya msingi. Mambo ya msingi ni mtu apatanishwe na Mungu kwanza. Biblia inasema hata ukikosana na ndugu yako, hata sadaka usipeleke. Kapatane naye kwanza ndio ukatoe sadaka. Kama mwalimu mmemsikia vizuri, Mungu hatuwezi kumuonga. Mungu ana vyote. Ukisema kama nampa Mungu 500,000 ni ya kwake tayari. By the way, hatumuongezee Mungu kitu. Mungu ndiye anatuongezea sisi kitu. Nikitoa misadaka Mungu afaidiki. Nifaidika ni mimi. Kwa hiyo mambo yote Mungu aliyoweka pale ni kwa ajili yetu sisi wenyewe na maisha yetu sisi wenyewe. Mungu afaidiki chochote. Sasa wale watu walikuwa wameacha mambo ya msingi. Wakitaka, ndio maana umesema kwamba aliyetoa kile kidogo, kale ka senti kamoja, alionekana ametoa zaidi ya wale wengine. Ni kwa sababu moyo wake aliuwasisha kwa Mungu kama jinsi ulivyo mzima mzima. Hao wengine akatoa vile vya ziada. Kwa hiyo Mungu anataka kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo tunaacha mambo ya msingi, tuanza kuchukua mambo ambayo sio ya msingi kwa Mungu. Nitakase kwanza moyo wangu, nipatishwe na Mungu kwanza. Niwe rafiki wa Mungu kwanza, kama Ibrahim. Ibrahim kama akiwa na dhambi, sadaka yake isingekubaliwa. Lakini kukubalika kwa sadaka ya Ibrahim ni kwa sababu alikuwa ameishi sawa sawa na Mungu jinsi Mungu anavyopendezwa. Kwa hiyo waliacha mambo ya msingi. Na Mama Masanja amesema kweli, Agano la Kale sadaka nyingi zimeongelewa sana, lakini zilikuja kukoma baadhi ya sadaka. Mojawapo Yesu mwenyewe ni sadaka. Sadaka za dhambi hazipo tena leo. Zamani alikuwa anaenda anatoa sadaka kwa ajili ya kujitakasa, si ondoleo la dhambi, hazipo. Maana Yesu mwenyewe ni sadaka kwetu. Kwa hiyo he is already an offering, a sacrifice offering kwa ajili ya maisha yetu. Ni amejidhabihu mwili wake mwenyewe kwa damu yake kwa ajili ya kutuondolea sisi dhambi. Kwa hiyo sadaka zinabaki pale pale. Manake kama sitoi, manake tumesema kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Yeah.
Kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu mwenyewe ni mtoaji. Alimtoa Yesu. Manake kama Mungu ni mtoaji, manake na mimi nataka niwe mtoaji kwa sababu babangu ni mtoaji. Kwa maana sadaka ziko kama alivyosema mzee Mkaja Kamba. Bwana asifiwe sana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anachangia hapo? Jamani, si tunaelewa eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikisoma kitabu hichi cha Mathayo mama alichosema, kwanza tuangalie kwa nini Yesu alitamka maneno haya.
Ukisoma kwenye mstari ule kuanzia kule juu, ukianzia mstari wa 11 utaona ni kwa habari ya Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wanashtaki kwa wanafunzi kwa nini Yesu amekaa na kula na watu hao ambao ni watoa nini? Watoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia pale chini ndio unaona Yesu anajibu hili swali la hawa Mafarisayo ya kwamba kwa mimi nimekuja sio kwa sababu ya sadaka, nimekuja kwa ajili ya kuondoleo la nini? La dhambi. Ndio tunaona swali hili analijibu. Lakini ukienda kuangalia wale watoza ushuru kipindi hicho walikuwa ni watu matajiri. Kwa hiyo mawazo ya Mafarisayo yawezekano walisema anakaa na wale watu kula ili kwa ajili ya kupata nini? Sadaka. Ndio Yesu anajibu swali hili, anasema hivi, mimi sikuja kwa ajili ya sadaka, nimekuja kwa ajili ya watu wenye nini? Mimi kwa uelewa wangu, lakini amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kipengele hicho na mimi niongezee hapo kwenye huu mstari wa 13 anasema hivi: lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye huu mstari ninavyoelewa mimi ni kwamba kama ambavyo wengine wamekwisha kusema, kabla Yesu hajaja ni kweli sadaka zilikuwepo za aina nyingi, mpaka dhambi, mpaka sadaka za ondoleo la dhambi. Ukisoma kule kwa Walawi utazikuta hizo sadaka nyingi. Lakini kama alivyokwisha kusema mzee wa kanisa pale, Yesu yeye kitendo cha yeye kuja, alikuja kama ndo sadaka ya ondoleo la nini? La dhambi. Sasa akiwepo yeye mwenyewe alitaka kuona ile mioyo iliyopondeka inayotaka rehema, wala sio hizi sadaka ambazo ni tangible, ambazo watu kwa maisha ya kawaida, yani ilikuwa kama ni desturi kwamba mtu umefanya kosa fulani, unabeba magunia, labda Mungu amekuelekeza au kuhani kakuelekeza peleka ng'ombe, kondoo, nani, unabeba. Yani hata moyo huupondi sana, wewe unaangalia tu kwenye zizi lako kama unao au huna, unaenda unanunua, unafanyaje, unapeleka, si ndio? Lakini kama mzee wa kanisa alivyosema kwamba yeye alichokuwa anamaanisha hapa, hakumaanisha hataki hizi sadaka. Na ndio maana hata kule nyuma aliwaambia yeye hakuja kutangua nini? Torati, ila amekuja kufanya nini? Kuitimiliza. Kwa hiyo alitaka kuwaingizia watu ufahamu kwenye akili zao. Yeye anachotaka ni ufahamu wako wewe na moyo wako wewe wa kufanya nini? Wa kujitoa. Ndio maana hata sikumbuki ni andiko gani akasema, yani kabla hujatoa sadaka, hata mzee kazungumza, kabla hujatoa sadaka patana kwanza na nani? Na nduguyo. Ndio tunarudi pale kwenye rehema, si ndio? Yeye anataka rehema, hataki nini? Sadaka. Yaani wewe sadaka isikupumbaze kwamba mimi nimeshatoa sadaka, kwa hiyo nimemaliza. No, anataka urudi ukapatane naye. Ukishapatana naye ndio unyanyuke upeleke nini? Sadaka. Sasa yeye anakitaka kile kitendo, ule moyo wako ule wa toba na rehema, ule moyo wako wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hili Mungu amenikumbusha jambo moja ambalo linitokea mimi mwenyewe. Wakati naanza kazi niliweka nadhiri mwenyewe kwamba nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza nitatoa kanisani sadaka ya shukurani na kusimama mbele kabisa madhabahuni na mshukuru nani? Mungu. Kweli Bwana, kazi nikapata. Si nikasahau baada ya kupata kazi. Nikasahau tena, haukupita mwaka, ikapita miaka. Sikumbuki kabisa. Sasa imeenda imeenda, baada ya kama miaka 7 hivi au 8. Imeenda imeenda, ikafika mahali nikawa nagombana sana na bosi wangu ofisini. Yaani kitu kidogo tu, njoo Magazi. Yaani ugomvi ukawa. Alafu bahati nzuri bosi wangu nimesoma naye, yeye alikuwa nyuma yangu chuo. Hata kwa umri yeye ni mdogo kwangu. Kwa hiyo yani nilikuwa namheshimu tu kama bosi. Tena nikawa naambia mimi ni Msukuma. Sisi kwetu Usukumani, of course mwanamke hata kama ni mkubwa anakuwaga mdogo, lakini kwa mimi ni tofauti. Ili mradi nimekuzidi miaka 5 6, wewe bado ni mdogo wangu hata kama ni bosi wangu. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo jeuri pia. Kwa hiyo tukawa tunavutana sana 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 mpaka siku moja mtumishi wa Mungu mmoja katika nimeongea naye kwa kirefu, akaja akaniambia, lakini mbona naona kuna nadhiri uliweka hujaifuta?
Najiuliza nadhiri gani? Nikakumbuka, nikamwambia ni kweli. Yaani ni kama miaka 8 iliyopita. Sasa ikawa swali la kwanza. Je, wakati naweka ile nadhiri mshahara ulikuwa 200,000. Sasa hivi 1.5 milioni, naenda kutoa ipi? Unaona? Naenda kutoa ile 200,000 au 1.5 milioni. Yule mtumishi akaniambia unaenda kutoa ya leo. Si ulikawia? Si ulizembea? Unaenda kutoa ya leo. Nikasema haya, hilo tumemaliza. Hilo sasa najiuliza mwenyewe swali la pili. Najua kabisa kwamba Mungu alishasema patana kwanza na nani? Na nduguyo. Hilo sikumuuliza kwa sababu nilijua ataniambia nenda kafanya nini? Kapatane naye. Kwa hiyo hilo mimi sikumuuliza kusema ukweli. Nilichofanya siku ya Jumatano kama leo, nikaenda nikafuta nadhiri yangu na ile sadaka. Nikatoa kwa uaminifu. Usiku nimelala, Mungu ananiambia sadaka yako nimefanya nini? Nimeikataa. Jamani, mimi kwaga nasoma habari ya Kaini na Habili najiuliza Mungu alikataaje sadaka ya nani ya Kaini? Mimi ilinitokea live. Mungu ananiambia sadaka amefanya nini? Ameikataa. Na kisa nini? Sijarudi kupatana na nani? Na bosi wangu. Nililia. Nililia. Naambia mume wangu sasa mimi Mungu amekataa sadaka yangu mimi nafanyaje? Ananiambia muulize huyo huyo aliyekwambia. Muulize huyo huyo aliyekwambia. Nililia mpaka nilivyochoka kulia nikatulia, nikaanza kumuuliza sasa Mungu nafanyaje? Akaniambia cha kufanya, rudi kapatane na yule kwanza. Halafu fanye maombi ya toba siku hizi 3. Bwana Yesu asifiwe. Ndo tunarudi. Yaani mama, swali lako limenikumbusha hapa. Anasema yeye anachotaka ni toba, wala ni sio nini, wala sio sadaka. Kwa hiyo mimi ya kwangu ilikataliwa kwa sababu tu niliona kuchukua ile hela kwenda kufuta ile nadhiri ambayo nilikuwa nimeisahau miaka yote, kesi imefanya nini? Imeisha. Lakini baadaye mwenyewe ananiambia no, unatakiwa urudi ukapatane na yule, kwa sababu tulikwaruzana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama alivyosema mzee nani, na mimi naunga naye kwamba hata mimi nafikiri na nadhani ndivyo ilivyo. Yaani Mungu kusema hivi, Yesu kusema hivi hamaanishi kwamba hizi sadaka hazina maana tena. Hizi sadaka zina maana, lakini anachoangalia ni moyo wako. Yaani ukazitoe kwa moyo wa kufurahi, kwa moyo wa amani, ukiwa huna kwazo na nani? Na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mama, ulitaka kuongea tena?
Bwana Yesu asifiwe. Nitaka kuongezea hapo kwamba katika zamani hizi ambazo tumekuwa na walimu wengi, maana tunajifunza kwenye vitu mbalimbali, kwenye mtandao, kwenye nini, imekuwa na hata watu wa Mungu ambao wameokoka wanakumbwa na wimbi hili kwamba kila kitu anasema anatoa sadaka, anaishi maisha ya dhambi, ni mkali, ni mwenye hasira, lakini kwa sababu anafanya biashara, anapata pesa, anatoa sadaka. Anasema ili biashara yangu iweze kustawi mimi lazima nitoe, anatoa sadaka. Alikuwa mwaminifu sana kwenye kutoa sadaka. Umeona? Alikuwa mwaminifu sana kwenye kutoa sadaka, lakini katika maisha yake ya kiroho sio sawa. Unaweza kukuta kwamba ni mwanamke anaishi maisha ya kudanga, wanasema kudanga Kiswahili cha mtaani, lakini anasali kanisani na anatoa sadaka. Na yamkini hata watumishi wa Mungu wanajua kwamba maisha yake huyu sio sawa, lakini kwa sababu anatoa sadaka kubwa hawezi kumgusa kwenye maisha yake, wanamuogopa kumwambia kwamba wewe maisha yako unayoishi kuna taarifa hivi na hivi na hivi, hebu kaa sawa mbele za Mungu. Kama hii habari tunayosikia mtaani ni kweli, naomba unatoa sadaka nzuri sawa, lakini naomba jichunguze. Mtumishi wa Mungu akuwa na ujasiri wa kumwambia mtu kitu kama hicho, unakuta hana. Kwa hiyo tunakuwa nao ndani ya nyumba za ibada, unakuta ni mwanaume anaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu kabisa. Ushuhuda unajulikana mitaani, majirani, kila mahali, lakini wanajua anasali kanisa lile la walokole. Unaona, Bwana Yesu hapa aliwaambia kabla hujaleta sadaka yako madhabahuni, rudi kwanza ukajichunguze, ukajiweke sawa. Lakini sasa hivi unakuta kama mchungaji akisimama, mtumishi wa Mungu akisimama akimkanya, anahama kanisa, anakwenda kwenye yale makanisa ambayo watu hawaangalii vitu vya namna hiyo. Wenyewe wanaangalia wamebarikiwa, pesa zinaongezeka, maisha yanaendelea, kanisa limekuwa kubwa, mambo ya kanisa yanaenda, lakini kwa habari ya roho za watu hamna shida. Bwana usaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi watu wanaoangalia sadaka kama kigezo cha kuwa yuko na Mungu, yuko karibu na Mungu, yamekuwa kwa upana sana kuliko yule mtu ambaye anasema kwamba mimi sitoi sadaka yangu mpaka niombe rehema.
Amen.
Mungu wa mbinguni atusaidie.
Amen. Peleka pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo limenikumbusha habari za Waislamu, hasa nitaangalia zaidi kwa Waislamu. Ninauliza swali, kwa nini wanapotoa wanabarikiwa na wakati hawana Mungu huyo tuliye naye, na wanabarikiwa kweli kweli, wala sio mchezo? Kwa nini wanapotoa wanabarikiwa?
Jamani, mmelisikia swali? Haya, tuchangie. Peleka pale.
Hii darasa zuri sana. Tujifunza jamani. Jeni, asante kwa swali, kwa ajili ya darasa, kwa ajili yetu wote. Hii kusudi tunavyoishi, niishi nikijua kwamba hii hapana, hii ndio. Nianze kwanza imani yao. Waislamu hawamwamini Mungu. Hawamwamini Yesu. Shetani alivyomjaribu kwenye shule ya wanafunzi tujifunza, alivyomjaribu Yesu, akampandisha juu ya kilele kabisa cha mlima. Akamwambia ukaangalia fahari yote hii. Akamuonyesha dunia kwa siku, kwa dakika hii. Kwa dakika moja. Dunia nzima kaiona dakika moja na fahari yake. Ukinisujudia nitakupa. Maana shetani naye huwa anatoa, lakini kwa masharti. Kwa maana hiyo ninashawishika kusema kwamba anayewatajirisha si Mungu wetu, ni Mungu wao wa imani yao. Na ni kweli ni mwizi aliviba. Mwalimu amesema wakati wana wa Israeli wanaenda katika nchi ya ahadi Mungu alivyoahidi, hawakwenda kuichukua kirahisi, walikuta maadui. Inaashiria kwamba baraka zetu sisi, usipopambana kweli kweli, ukang'ang'ana na Mungu kweli kweli, utajiriki. Tutabaki na maisha haya, Bwana sifiwe, bora tu niende mbinguni. Hivi si vya nini sasa? Nimeshindwa kuhaso kutumia kanuni za Mungu nipate utajiri. Maadui wameshikilia nani mali zetu. Kwa hiyo shetani amekamata mali, kakamata rasilimali, maana yake ni kwa kunyang'anya. Hata tulipofanya ile Penueli, maana yake tumenyang'anya kweli kweli. Kwa nini tufunge siku tatu? Kwa kumbe mwovu baba wa uongo kashikilia zile mali. Na ninaamini kwamba ndio nao watajisha wale watu. Kuna kitu ambacho nimekaa mimi na ndugu Waislamu. Wao wanaamini kuna majini mazuri na mabaya. Toka lini shetani akawa mzuri? Maana shetani Biblia inasema kwamba ni baba wa uongo, alikuwa muongo toka mwanzo. Hana neno la ukweli hata moja. Na ndio sasa wanayemwamini wao. Wanaamini imani za ajabu ajabu, mara sijui mambo ya kisasi, sijui upanga kwa upanga, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa imani yao iko kwa ibilisi bila wao kujua. Na ninaamini ndio anayewatajirisha. Amen. Naomba niongeze kidogo. Sijui nimekujibu vizuri dadangu. Najua wengine wataongezea hapa. Nitaka niongezee wakati tuongea kuhusu sadaka. Nikakumbuka kwa habari ya Kornelio. Kornelio alikuwa anatoa sala sana na kufunga na kutoa sadaka sana. Bado Mungu aliona ni second option. Akaomba kwamba bado kuna la kwanza la kupaswa kulifanya. Ndipo akatuma mtu kwenda kumuomba sala toba. Kwa kumbe Mungu anataka kwanza moyo. Na ndio hasa kusudi la Mungu kumtuma Yesu. Tuokolewe roho zetu, tupatanishwe na nafsi yake. Biblia inasema kwamba alikuwa ulimwenguni akitembea, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa moyo kwanza. Ukishakamisha yale ya moyo, mengine ni ya ziada. Naomba basi swala la Jeni kama mimi nimelijibu, kama mtu anaongezea, maana hili ni darasa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wote si tumesikia na tumeelewa. Na katika Ufunuo nafikiri, sikumbuki ni sura gani, kuna mahali anasema ole wenu, Mungu wa dunia hii mshtaki wenu amekwisha kutupwa chini. Kwa hiyo shetani hivi vya duniani anavimiliki. Na ndio maana sisi tunapambana kuvinyang'anya. Yaani lazima tutumie nguvu kuvinyang'anya. Yaani ukisoma pale kwa hicho kipengele ole wenu Mungu wa dunia hii. Na ndio maana hata alivyotoa mfano mzee wa kanisa kule, anamwambia hii miliki yote nitafanya nini? Nitakumiliki, kwa sababu ana hiyo nafasi.
Sasa sisi kwa kuwa tumeamua kumlingana yeye ambaye anamiliki vyote, inabidi twende na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuongezea hapo jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Nyongeza yangu ni hii hapa kwamba unajua huyu Mungu wetu ni Mungu. Yeye anasema ni Mungu wa wote wenye mwili. Sasa hawa jamaa tunazungumzia hata ibada zao, wanaabudu mara ngapi kwa siku? Mara tano, swala tano. Ni jitihada kwa Mungu wao ya kutosha kabisa. Yaani mara tano. Uaminifu kiasi hicho. Kwa hiyo hapa ni swala la uaminifu. Halafu huyu Mungu wakati anambarikia, anazungumza na Ibrahimu au na Hajiri na kale katoto kale ka Ishmael. Alimwambia rudi kwa mama yako. Rudi kwa mama yako, alafu nitafanyaje? Nitakubariki na wewe, utakuwa taifa kubwa. Sasa ziko baraka zile, hizo baraka ni baraka za namna gani? Ziko ni baraka, wamebarikiwa. Ule upande ule wamebarikiwa, ni baraka za Mungu. Mungu ameahidi kuwabariki, lakini baraka zao ni baraka za mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimwili watabarikiwa, watafanikiwa hivyo, na wanaweza kufanya hivyo kama wanavyofanya. Wakifanya tunaona kwa kweli, Wakigoma kwamba leo hakuna kusafiri, tunaweza tukapata shida kwa sababu mabasi mengi ni ya nani? Si ni ya huko pale barabara.
Ya kwao. Sio mabasi, hata maduka mengi
Na kwenda Dar es Salaam hivi, ukienda Dar es Salaam mahoteli mengi tunayopitaka kule yana misikiti, yameambatana na misikiti. Ni ya nani? Ni ya Waislamu.
ya kwao.
Yaani wakileta kamgomo tutapata shida. Ni kwa namna moja ile wamebarikiwa, lakini jamani sisi ni watu wa rohoni, tuangalie vya rohoni zaidi, na ndio maana tunahimizwa kuwa na bidii katika mambo ya rohoni. Hayo mengine nayo tutazidishiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani tumeelewa, Tumepata picha kwa habari ya nini? Ya sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijapewa nafasi ya kulisemea, lakini kwa kuwa tunafundisha habari ya sadaka, nataka tu nikumbushie jamani, tuna kitu kinaitwa Pastors Day, tuna jambo letu, si ndio? Muda si mrefu, si ndio? Yaani iko mlangoni. Na leo tumejifunza habari ya sadaka. Jamani, mwenye masikio na neno Roho anawaambia makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kumalizia tu, kama alivyokuwa amegusia sijui huyu mzee hapa au mzee wa kanisa, kwenye kutoa sadaka pia tuzingatie, maana jamani kuna vigezo na masharti kuzingatiwa.
Samahani, ni wakati wanajibu nimepata jibu jingine na kuongezea. Najaribu kuona hivi, ulimwengu wa roho una kanuni zake kwa kila jambo. Kwa hiyo kuna kanuni katika utoaji. Kwa hiyo kwa sababu kuna kanuni kwamba tukitoa atatubariki, lakini haina maana ukitoa utaenda mbinguni, haipo. Yaani ukitoa utabarikiwa, ila haina maana kwamba ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo ili utoe ubarikiwe vya hapa na ubarikiwe na vya huko, tengeneza na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ile kanuni ipo na Ibilisi amekopi na kupesti, kwa hiyo lazima naye atoe, kwa sababu kanuni ni kutoa na kubarikiwa. Ndivyo nilivyopata.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mpigieni makofi. Kuna mwingine kule nyuma. Peleka kule.
Mungu akubariki sana mwalimu kwa somo zuri na kutusimamia vyema.
Nitoe tu mawazo yangu mafupi kwenye swali la mwisho. Majibu yaliyotolewa ni mazuri sana, ila niyaongezee tu kwa kuuliza, jaribu kutafakari. Hivi Mungu asipombariki huyu Amur ambaye ametupa, ana mabasi mengi akayaboresha zaidi, tutajisikiaje kwenye eneo la huduma ambayo anatupatia? Au asipowabariki kwenye hayo masheli walionayo kila mahali, wakawa na mafuta mazuri, wakapunguza bei, tutajisikiaje sisi? Kwa lugha nyepesi ni kwamba hilo jambo ameliongea Jeni ni kama pakacha, ni complex, sio jepe, lina majibu mtambuka sana. Ieleweke tu kwamba wale watoto wote wawili Mungu aliwabariki. Huyu Ishmael alitamkiwa kabisa, rudi wewe una mimba na uzao utakaozaa nitaubariki. Sawa sawa, eh? Na kongwa la hawa watoto litakuwa juu ya wapi? La watu wengi, ndugu zake, naye atakuwa taifa kubwa. Alitamkiwa hivyo hivyo na Mungu. Sasa ieleweke, Mungu namna anavyo utendaji wake ulivyo sio kama sisi wanadamu tunavyofikiria. Kila kitu, kila mtu unayemuona, kila kitu, kila mtu unayemuona, vyovyote vile ana sehemu ya utumishi wa Mungu katika hivyo unavyomuona. Kuna watu ni waovu, kuna namna wanatumika kwenye Mungu. Yaani uovu wa mtu haumzuii mtu Mungu asimtumie. Uovu wa mtu haumzuii Mungu asimtumie. Bado Mungu atamtumia na jehanamu atakwenda. Anamtuma Koresh kwenda kuwanyorosha Israeli mpaka kweli wakaacha na kuabudu masanamu, si ndio hivyo? Lakini baada ya kumaliza ile kazi, Mungu akamfanyaje? Akamhukumu huyo huyo Koresh. Anasema nimemtuma masi wangu. Kwa ni masi kwa ile kazi aliyotumwa, lakini kwa habari ya mahusiano yake na Mungu ni kitu kingine, bado atahukumiwa. Kwa hawa ndugu zetu kuna namna wamekuwa, ukweli kuna vitu ambavyo vingine ni kabisa Mungu anaihudumia jamii kupitia wao, kwa sababu ndio ambao wako kwenye sehemu hiyo. Tunahitaji vifaa vya bei rahisi, tujenge makanisa, tunahitaji mabarabara haya, tunahitaji nini na nini, kwa sababu even 70%, 75% ya uchumi wa nchi yetu wao ndio wanaolipa kodi. Kwa hiyo maendeleo ya nchi kwa sehemu kubwa wao ndio wanayoyachangia, lakini hayo maendeleo tunayatumia sisi. Basi shime tuamke tukiyajua haya, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliyo ndani yao. Tuwe waaminifu kwa Mungu wetu basi na sisi, kwa kanuni ambayo tumefundishwa kama ulivyosema mwalimu mtumishi wa mwisho alivyotamka hapa, tuwe waaminifu kwa Mungu wetu. Hii nafasi walionayo hawa ni ya kwetu sisi. Haya mafanikio walionayo ni ya kwetu sisi. Anasema aliye ndani yao aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wao. Kwa nini inakuwa hivyo? Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Jibu ni jepesi, amesema mkaja kamba pale. Tuje kwenye uhalisia. Tutoke kwenye Ukristo wa kisiasa, tuje kwenye Ukristo wa kiuhalisia ambao lile andiko limekaa pale, limeweka vizuri, nataka rehema, sio nataka nini? Sadaka. Kwamba weka mahusiano yako vizuri na Mungu. Ukiweka mahusiano yako vizuri na Mungu, utatoa vizuri na utaona faida ya kutoa. Wewe ulitoa sadaka unasema tena kubwa kuliko ile ya kwanza, lakini bado Mungu alisema nimeifanyaje? Ni tupu, yani umepoteza tu. Na sadaka kwani ulienda kuidai? Lakini kwa kifupi hakuna ulichopata. Kama kile kilichokusudiwa upate kwa matoleo hujakipata. Weka mahusiano yako vizuri na Mungu. Mungu atakufundisha namna ya kutoa vizuri au ikupasavyo. Kwa sababu hata kutoa sio kupeleka kuweka pale mbele. Mimi huwa nawaambia kila siku, usije kutupa sadaka yako hapa. Si kweli watumishi? Maana yake kaa vizuri kwanza na Mungu wako, atakuelekeza nini cha kuleta pale mbele. Huwa mimi nasema kama Mungu hajakuelekeza uje utoe nini hata leo, rudi nayo nyumbani. Chukulia hilo jambo nalo ni la kiroho, kwamba huyu Mungu Mahusiano yako na Mungu ndio yaamue utoe nini. Atakuelekeza kabisa, nataka hiki, nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi. Leo sadaka imekuwa kama alivyosema muuliza swali, ni kakalti fulani, ni kaimani fulani, kadini fulani ambako watu wanako na wanaamini kwa hako wanaweza wakafanikisha hata wakareplace ile nafasi ya mahusiano yao na Mungu. Tukifanya hivyo tutakuwa salama. Hawa watoto wa mama mdogo hawa fuatilia hata sadaka zao wanazotoa. Nyingi ukizifuatilia huwa watoi kwa sababu wanacho au kwa kiasi alichonacho. Utakutaga kuna nguvu iko ndani yao inawasukuma kutoa. Sio kwamba kwa sababu wanatoa mfuko, hata never. Wanajiandaga kabisa kwamba leo Ijumaa nitafanya haya na haya na haya na haya. Wanafanya. Mimi mwaka huu nitafanya haya na haya na haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wanafanya. Yanaanzia ndani. Kaa vizuri na Mungu, atakuelekeza namna ya kufanya. Na nawahakikishieni kwa jina la Yesu, zimefika nyakati, umefika wakati wa Mungu kutubariki na sisi kwa njia hiyo ya matoleo kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, usitoe pesa yako, usitoe mali yako kama unaenda kutupa. Kaa vizuri kwanza na Mungu, utaweza kutoa sadaka nzuri na yenye thamani, na hii inathibitishwa na Yesu mwenyewe, si ndio? Wakati watu wanatoa alikaa anafanyaje? Anaziangalia zile sadaka, wakatoa 10,000, wakatoa 300, lakini akasema huyu ametoa kuliko wengine wote. Na akatoa sababu kwa nini nasema ametoa kuliko wengine wote. Alisema ni kwa sababu hichi alicho kitoa, yani ni kama amejitoa yeye mwenyewe, wala hajasukumwa na uhitaji uliopo, amesukumwa na ule upendo wake wa Mungu, akajinafasisha yeye na Mungu, akaona hakika kwa vile ni huyu haya Mungu alionitendea, namna nimemjua, stahiki ya Mungu wangu ni hii hapa. Na sikufichi, baada ya sadaka ya siku ile hatuambiwi nini kilifuatia kwenye maisha ya watu, kwa sababu hawakufa siku hiyo. Lakini nikuthibitishie, huyu mama alifika mbali sana. Dada Jeni, hawa Waislamu hawa wenzetu tunaona ambao leo wanabarikiwa sana ni leo miaka ya 1700 kwenda nyuma mpaka 800 walikuwa ni maskini wa kutupa. Walikuwa ni maskini wa kutupa hawa. Utajiri ulikuwa ukisema utajiri duniani ulikuwa kwenye mataifa ya Kikristo. Wakristo ndio walikuwa wamebarikiwa. Uingereza walikuwa wa nini wale Anglican wale, Mfalme George. America Pentecostalism kina George Washington. Kila utakuta Wajerumani nini sijui nini hawa. Ilikuwa ni namna hiyo. Utajiri ulikuwa ukitafuta utajiri, watu waliobarikiwa na Mungu wao yalikuwa ni mataifa ya Kikristo, tena yalikuwa yanafanya kazi kubwa ya nani? Ya Mungu, na yakatuma wamishonari wengi wakaja Afrika wakatuletea hii imani tulionayo. Lakini tulipopoa tukatoka kwenye ule njia sahihi, wamechukua, tunasemaga wimbi la magharibi likahamia lile kanisa la uamsho la magharibi likapoa, ule uamsho ukahamia mashariki, na umehamia kweli mashariki, ndio kwenye hiyo mambo ya hawa wenzetu, mpaka wakaanza hata utajiri mkubwa wa dunia uliofichwa na Mungu ukafunuliwa wakati wao. Ugunduzi wa mafuta ulifanyika wakati wameshaanza kuwa kanisa lilipopoa, na walipoyagundua wakayatumia vizuri. Mimi naomba tu tutake rehema, alafu rehema itaamua tutoe vizuri zaidi. Asante mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshukuru Mungu kwa somo, kwa sababu muda pia umeisha. Haleluya. Mungu wa mbinguni, tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu Baba umekuwa pamoja nasi tangu tulivyoanza. Tulikuomba utuongoze, tusimamie, utusaidie, utufundishe. Asante Mfalme, kwa sababu hakika wewe ni mwaminifu. Tumesikia, tumeelewa, tunaomba neema yako Bwana tukapate kulitendea kwa sifa na utukufu wa jina lako Mfalme. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.